Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Tarimba, nafahamu yeye ameweka lengo kwamba SportPesa inataka Yanga iwe ichukue ubingwa wa klabu za Afrika. Na alisema rais wa klabu ya Young African alisema sisi tunataka kuvuka hatua za makundi. Najua rais alichofanya ni kuondoa pressure kwa timu yake, lakini na yeye akili yake iko kama ya kwako, namjua vizuri mimi. Anawaza Yanga kuwa klabu bingwa ya Afrika, ambalo ni lengo zuri. Ukitaka kuangukia kwenye nyota unalenga mwezi, ili hata ukiteleza ndo unaangukia kwenye nyota. Kwa hiyo kwanza niwapongeze taasisi zote mbili, Yanga kama klabu na SportPesa kama wadhamini kwa miaka 8 sasa, ambapo sio tu kwa klabu ya Young Africans ambayo mmeiwekea udhamini mkubwa, mmefanya mambo mengi nayo na naamini mafanikio yake kwa kiasi kikubwa yamekuwa na mkono wenu, lakini kwa michezo kwa ujumla wake mmetusaidia sana sisi kama serikali kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tumejiwekea, ambayo wakati mwingi yanahitaji mkono wa sekta binafsi kwenye kufikiwa. Ukisoma sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995 ambayo kwa sasa tunaifanyia marekebisho, lakini hali kadhalika sheria namba 12 ya Baraza la Michezo la Taifa, vyote kwa wakati tofauti vinaelezea ushirikishwaji wa sekta binafsi kwenye masuala ya michezo, kwenye kuendeleza masuala ya michezo. Lengo la michezo kama ambavyo linaelezwa kwenye Dira ya Taifa 2050 haifai kuishia tu kwenye kutoa burudani. Natakikana iwe ni nyenzo nyingine ya kutengeneza ajira, lakini hali kadhalika ni nyenzo ya kuimarisha maeneo mbalimbali ya kiuchumi, lakini hali kadhalika kuimarisha afya za Watanzania, kwa vile michezo, utafiti sio mmoja sio miwili imethibitisha kwamba michezo inasaidia sana kupunguza kiwango cha magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hivyo sisi ukiangalia kwa mfano sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995, moja ya madhumuni yake, yako madhumuni 6 pale, lakini moja ya madhumuni yake, na sitataja yote kwa sababu ya kuokolea muda na umeshanitahadharisha niseme kwa ufupi, ni kuona namna tunavyoweza kusimamia ushirikishwaji wa sekta binafsi, makampuni na watu binafsi na taasisi za fedha kwenye kuchangia kwenye maendeleo ya michezo. Kwa hiyo hili nyinyi mmekuwa mkitusaidia sana, kwa vile nyinyi mlishaingia, pengine hata mkuwa mmewahi kusoma sera ya maendeleo ya michezo au sheria namba 12 ya Baraza la Michezo la Taifa, lakini kwa kuona potential.
Kwenye haya mambo ya partnership na jinsi gani tunaweza kukuza vilabu vyetu ambavyo vipo Tanzania. Swali linalofuata naomba nielekeze kwa Rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi. Naomba unielezee kutokana na huu ushirikiano wa miaka 8, ni uwezo gani wa ndani ambao umeuona ukiwa kama mwendeshaji wa taasisi?